Watanzania, asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mkurugenzi, ndugu mkuu wa shule, mwenyekiti wa kamati ya wazazi, mwenyekiti wa kamati ya shule na mkuu wa chuo, wanafunzi mnaohitimu, naomba nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana mkurugenzi na mwalimu mkuu kwa kunialika mahafali haya niwe sehemu kushuhudia hiki kinachoendelea. Kinachoendelea ni sehemu yangu ambayo naisimamia katika halmashauri ya mji. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Mwalimu Munde, ni mdhibiti mkuu ubora wa shule. Sisi ni kama CAG, wahakiki wa ubora wa elimu inayotolewa katika halmashauri ya mji. Kwa hiyo nafurahi kuona hiki kilichofanyika hapa kwa sababu kiko katika utaratibu wa elimu, hasa katika utekelezaji wa mtaala mpya wa 2023 ambao unazungumzia sana swala la amali. Na kwa sababu nimepewa dakika moja, naomba niongeze ya pili, samahani, kwamba shule hii nimekuwa nikishirikiana nayo katika swala zima la mtaala ulioboreshwa, na nimshukuru sana mkurugenzi. Tulianza mapema kabisa kuomba kibali cha kuwa darasa kuwa na mkondo wa amali katika shule ya sekondari na tukafanikiwa, na juhudi hii pia imeendelea kushirikiana swala zima la kuona kwamba tunapata vifaa. Ofisi yangu ya udhibiti ubora wa shule nimeshirikiana na mkurugenzi katika kuomba vitabu kwa taasisi ya elimu na tulifanikiwa kupata vitabu. Hilo ni shukuru. Lakini swala jingine, huu mkondo wa amali ambao ameuelezea hapa, wazazi naomba tupokee kwa mikono miwili kwamba kwa sasa tunataka vijana wanaomaliza aidha shule ya msingi au sekondari wapate na ujuzi ambao wataenda kufanya. Kwa hiyo kwa wale wa shule za msingi ambao hawatachaguliwa kwenda madarasa yale ya kidato cha kwanza, basi waingie kwenye fani mbalimbali, fani zikiwemo ambazo zinatolewa hapa za ushonaji, zipo fani pia za umeme. Na mimi ni mnufaika pia wa chuo hiki na wadogo zangu wawili nimesomesha hapa. Sasa tajaribu kujiuliza, niliwatoa Lindi nikaleta hapa kwa ajili ya fundi ya uchomeleaji, unakumbuka kijana yule ana kampuni kubwa iko Newala, anafanya kazi na ameajiri vijana kama saba, lakini ujuzi alitoa hapa. Lakini na mwingine pia amesoma hapa masuala ya kompyuta, anaendelea na utaalamu wake huko katika kampuni mbalimbali ambazo wamemwajiri. Kwa hiyo nikushukuru sana. Lakini jingine ni swala la ubunifu, kama nilivyosema, Mr. Esbon, nikupongeze sana katika swala la ubunifu. Hii shule haikuwa hivi. Mimi niko Tarime mwaka 17 hapa. Inaanzishwa shule ya msingi, niko hapa tangu 2009. Kwa hiyo nimeona kuna ubunifu mbalimbali hasa kupitia chuo hiki cha vocational training. Na mara nyingi tumekuwa tukishirikiana, hata nafikiri mwezi uliopita tu nimeleta timu hapa kwa ajili ya ukaguzi. Ripoti yako tunaendelea kuiandaa ili tuweze kutoa elimu iliyo bora. Kwa hiyo niwaombe wazazi kwamba tuamini taasisi hii ya Profesa Mwera Foundation kwamba ni taasisi ambayo imekuja kutushika mkono, na sisi kama wasimamizi wa ubora wa elimu tunaendelea nayo kushirikiana nayo kwa sababu tumeshaiona kwamba ina malengo makubwa. Hapa nimetoka kuteta naye, kuna jambo tunaendelea nalo. Shule hiyo ya Mwera Vision ilikuwa iko chini, lakini kwa sasa tunaenda kuiboresha, na mimi nashirikiana naye. Hata nimesikia kuna swala la vitabu hapo. Mwalimu mkuu, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi kama tulivyoshirikiana sekondari kupata vitabu, wamepata vitabu zaidi ya 300. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi mtaala ulioboreshwa kuweza kupata vitabu pia huku chini. Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana, tuone sisi namna ya kupush kule juu, kwa sababu bado tunasimamia swala hili la ubora wa elimu. Kwa hiyo vitabu ni muhimu pia vikapatikana, hususan vya hivi vya mtaala ulioboresha. Lakini jambo jingine ni hili swala la kusomesha bure. Nikupongeze sana vijana, mmesikia ameahidi kuwasomesha bure. Hii ni tiketi nzuri sana ya kuwapunguzia wazazi gharama. Kwa hiyo wazazi, mnasikia mko hapa, hebu mjaribu kuona namna gani mnaitumia hii fursa ya kupata elimu hii, kwa sababu mwisho wa siku hawa watoto wanataka wafike mbali. Hawawezi kufika mbali kama hawatapata elimu bora. Tunaiamini taasisi hii kupitia shule zake zote tatu zinazosimamia, yaani VETA, shule ya msingi na shule ya sekondari, wako vizuri na tunaendelea kushirikiana nao.
Kwa hiyo niombe tu kwamba katika hili tutumie fursa hii ya kusomesha bure, sisi na wengine ambao hatuna watoto hapa tutafute nafasi hizo za kuleta watoto hapa kwa ajili ya kupata elimu hiyo. Lakini la mwisho ni niwashukuru wote ambao tunashirikiana katika elimu. Elimu yetu bado inaendelea kuwa vizuri, ubora unaendelea kuongezeka, lakini pia hii mkondo wa amali tumeendelea kupokea vizuri. Niwaombe wazazi tusisite kuwapeleka watoto katika shule zetu hizi ambazo zina mkondo wa amali. Tunazo shule mbili, tunayo hii ya Mwera, lakini pia tunaye Samaritan. Kwa hiyo tuone namna gani, lakini hapa kuna nafasi ambazo unasikia nafasi za bure hizo tunapewa ofa. Kwa hiyo tuone namna ya kuzitumia. Mwisho siku tunataka kuona mtaala ulioboreshwa unatekelezwa vizuri, na utakapoanza kupimwa 2027 tuweze kuwa vinara ambao tutaweza kufanya vizuri katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Niwapongeze sana wanafunzi, tuendelee, hamjamaliza. Hii ndio kwanza, bado mna safari ndefu sana, elimu haina mwisho, lakini nyinyi ndio kwanza mmeianza. Kwa hiyo msikate tamaa, na watakia pia mtihani mwema.
Christina Range Chacha ni mzazi wa mwanafunzi Janet Kateti, natokea Rebu Center. Hakika tumefurahishwa sana na shule ya Mwera Vision na tunapenda kumshukuru sana mkurugenzi wa shule hii Hezbon Mwera kwa kutuwezesha kutupa hiyo fursa ya kuendeleza watoto wetu kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Hakika ana moyo wa kipekee kabisa. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia zaidi ili aweze kutuvushia hawa watoto. Kimaadili kabisa, shule ya Mwera Foundation tunaona inafanya vizuri kwa watoto tuliowaleta na waliokwisha kumaliza. Tumefurahia sana, hakika anatuwezesha wanaTarime, na sisi tuna shule za kujivunia hapa hapa kuanzia primary mpaka chuo. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kuongea zaidi, namwombea tu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uwezesho zaidi mkurugenzi wa shule hii Hezbon Mwera aendelee kuwa na moyo huo huo wa kutusaidia wanaTarime. Asanteni.
Grace Mika, najisikia furaha sana kumaliza katika shule hii ya Mwera Vision. Pia nawakaribisha wazazi katika shule hii. Ni shule nzuri, shule inayofundisha na inakuza vijana kipaji, hata kidini pia. Shule hii inaongozwa na Profesa Mwera Foundation. Sasa hivi hata tunapomaliza hapa tukijiunga na shule yake ya sekondari alitupatia bonus na ni shule nzuri, na nawakaribisha watu wote tuhamie katika shule ya Mwera Vision na tukaribia katika shule hii. Asanteni.
Kwa jina naitwa Revocatus Faustini Baru, ni mwalimu au pia ni mwakili. Kuhusu nilikuwa mgeni rasmi katika mahafali ya leo na mwenye shule mkurugenzi ametoa ahadi kwamba mwakani ataruhusu wale waliomaliza Mwera Vision kusoma hapa bure. Mimi kama mwanasheria amesema pale kwamba nimwandalie mkataba, nitamwandalia mkataba ili wanafunzi wasome. Tunaomba wazazi wakubaliane na hiyo pledge, na hiyo ahadi kwamba walete watoto wao shuleni wasome, maana ni elimu bure, hamna chance ya namna hiyo. Mimi nawahimiza wazazi wasikatae hiyo fursa. Lakini pili, katika jamii za Kikuria na nyingi za Kiafrika, watoto wa kike huwa ni hawapewi umuhimu sana kuchukua kuendelea na masomo. Ninachoomba wazazi wa Tarime, wa Kuria na jamii za Kiafrika waruhusu pia watoto wa kike wapate elimu. Kwanza kiuhalisia, watoto wa kike ndio wana msaada mkubwa sana katika familia. Mtoto wa kiume akishaoa anaangalia familia yake. Kwa hiyo nawahimiza wazazi, watoto wasibague watoto. Hata kama ni wa kike, kama ana uwezo wamsomeshe. Hujui nani atakusaidia, anaweza kukusaidia wa kiume au wa kike. Na wa kike ukweli wanasaidia sana. Asante.
Boni Peter Mwera ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation inayomiliki shule ya Mwera Vision Pre and Primary School, shule ya sekondari Tarime Mchanganyiko pamoja na chuo cha ufundi Tarime VTC. Ndio.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwanza siku ya leo ni siku muhimu sana katika shule yetu ya Mwera Vision Pre and Primary School. Leo tarehe 28 mwezi wa 8 imekuwa ni siku ya mahafali ya graduation. Kwa hiyo vijana wetu wamehitimu 12 na tumewafanyia sherehe ili kutambua uvumilivu wao katika shule miaka 7 si haba. Kwa hiyo baada ya kuona wazazi wamechangia, wametuchangia kuanzia chekechea mtoto mpaka darasa la 7, na tuna shule ya sekondari yenye mkondo wa amali. Kwa hiyo nikaonelea basi vijana niweze kutoa ofa ya kusoma bure, na wazazi nao pia tuwaunge mkono kwa hawa vijana 12. Watasoma bure, hawatalipa ada. Ada yetu sisi sekondari ni 1,500,000. Kwa hiyo taasisi itakwenda kusimamia hiyo ada na watoto watasoma bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Sambamba na hilo watasoma mkondo wa amali, ambapo shule yetu ya Tarime Mchanganyiko ina mkondo wa amali. Mkondo wa amali kwa maana ya kwamba mtoto anaruhusiwa kusoma fani moja ya ufundi. Pale tuna fani tofauti tofauti ikiwemo fani ya umeme, ufundi cherehani, tuna fani ya maabara ya viwandani ambapo tunafundisha vijana kutengeneza bidhaa tofauti tofauti zinazotokana na viwanda. Tuna fani ya ufundi bomba, tuna fani ya ufundi magari pamoja na nyingine. Lakini pia tunafundisha lugha ya Kifaransa. Kutokana na mtaala mpya unaelekeza vijana lazima wawe na lugha mojawapo kati ya tatu, kati ya Kifaransa, Kiarabu au Kichina. Sasa sisi tumeanza na lugha ya Kifaransa ambapo vijana wanasoma lugha ya Kifaransa. Sambamba na hilo, kutokana na mambo ya utandawazi, tumezidi kuwaasa wazazi wazidi kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kuhakikisha maadili ya Kitanzania yanazingatiwa. Tusifate maadili ambayo yanabomoa watoto wetu. Tabia wanaingiziwa tabia ambazo sio nzuri, na wazazi tumewaasa matumizi ya simu watoto, kuachia watoto simu kuangalia pale TikTok. Kuna mambo wanaangalia, mtoto wa primary anaangalia mambo ya mtu wa chuo kikuu. Sasa hiyo akili unategemea unatengeneza bomu la namna gani? Kwa hiyo wazazi inabidi wao wanafuatilia mienendo ya watoto wao, wawapo nyumbani, wanacheza wapi, wanashinda wapi, wanafanya nini. Na sisi shuleni, moja ya mwiko mkuu ni kuzingatia maadili ya Kitanzania yanafuatwa kwa watoto wetu ili tuweze kuwa na kizazi bora kijacho. Kwa sababu vijana wanaenda kumaliza mtihani tarehe 12. Sisi kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 tutakuwa tuna program ya Pre-Form 1. Pre-Form 1 inakuwa inamwandaa kijana kwa ajili ya kukabiliana na mikiki mikiki ya kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo tutakuwa tuna hiyo program. Na hiyo program mimi nimetoa ofa kwa muda wa miezi 3. Program itafanyika kwa muda wa miezi 3. Kwa miezi 3 boarding, mzazi atalipa 150,000. Mtoto atalala, atakula na kusoma, na atapewa madaftari yote, na atapewa t-shirt, na atapewa kalamu za kuandikia. Hiyo ni ofa ndani ya hiyo 150,000. Kama akisoma day atalipa shilingi 50,000. Sasa shilingi 50,000 hiyo mtu anasoma kwa muda wa miezi 3 na anapewa t-shirt, anapewa kalamu na anapewa madaftari. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba vijana wasiwe idle mtaani, lakini sambamba wakati wanasoma pre-form 1 watapata pia fursa ya kusoma fani mojawapo ya ufundi, kwa sababu sisi shule yetu hapo hapo tuna chuo cha ufundi ambacho kiko chini ya NACTVET. Kwa hiyo vijana watapata ofa ya kusoma fani ya ufundi. Mtoto atasoma kompyuta, atasoma cherehani, au atasoma ufundi umeme, au atasoma ufundi magari, au atasoma maabara ya viwandani, atajifunza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti zinazotokana na viwanda, pamoja na programu nyingine nzuri. Kwa hiyo sisi shule yetu nipende kuwakaribisha sana, kwa sababu sisi tunajivunia utofauti tulionao, lakini pia tunajivunia kwa sababu Mungu ndio kipaumbele chetu namba moja katika shughuli zetu tunazozitenda.